Sana hapa.
Asante sana, nashukuru sana.
Mambo vipi brother?
Sio salama kabisa, Mungu anabariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yeah.
Okay. Mimi nikiongea kuhusu Samir. Samir, natamani kufahamu kwa majina yako yote afu nitakwambia.
Majina yangu yote ni ya Kiislamu, naitwa Samir Kasim.
Okay.
Yeah.
Okay, Samir Kasim.
Yeah.
Okay, Samir Kasim, mimi nikufahamuje? Nikijaribu kukumbuka, wewe ni kati ya wanamuziki ambao nilifanikiwa kuwafahamu kutokana na, naweza kusema kwa nguvu ya mtaa.
Mm. Okay.
Yaani ujamaa nilimfahamu kutokea mtaani.
Ah.
Nilimfahamu kutokea kwenye, yani ni msanii ambaye sijui kama utanirekebisha kama niko sahihi.
Kabla ya umaarufu au baada ya?
Kipindi unaimba BongoFleva ni msanii ambaye alitoka kutokea mtaani, kama sichanganye vitu vizuri. Nilianza kusikiza nyimbo zake mtaani.
Ah, okay.
Na nakumbuka nishawahi kujaga hapa Clouds nikasema kuna jamaa ana trend sana huko mtaani.
Mm.
Alikuwa ametoa wimbo unaitwa Kinyulinyuli, I think.
Yeah.
Ndio wimbo ambao mimi niliusikia sana. Kila bodaboda akipita nasikia kinyulinyuli. Stuff like that. So I was like, who is this guy? Elewa. Niko sahihi au siko sahihi kwenye eneo hilo la muziki wako ulianza kuika mtaani?
Ndivyo kabisa. Yaani mimi ni mwanamuziki ambaye nyimbo zangu tuseme zilihiti mtaani kabla hata kufika media. Yeah.
Mm. Ilikuwa ni kwa wale washikaji zako, yani wa mtaani, wale wa vibanda vile vya movie ama vya wanaouza mziki.
Sio washikaji zangu, yani kwamba yani imetokea tu nyimbo zangu ziliingia mtaani, yani zilizagaa tuseme sehemu zote katika Tanzania tuseme, lakini wakati zinalia mtaani na zinafanya vizuri, zinasikizwa sana, hazikuwa hazijafika bado media yoyote.
Ah. Ah. Ah.
Yeah. Kwa hiyo media walianza kupokea nyimbo zangu sasa baada ya kuona mtaa ushanipokea, ushanikubali.
Okay.
Yeah.
Okay.
Hivi ilikuwa ni miaka ya gani hiyo?
Miaka kadhaa hivi iliyopita, kama 8 hivi tuseme, 8 hivi
Nani?
Yeah.
9 hivi ya.
8 9 fulani hivi.
Ah.
Of course na mimi nilikuwa nimeingia mjengoni that time. Kwa hiyo ninakumbuka kabisa, and I was a young kid in the building.
Okay.
Umeona bwana? Sawa sawa. Kuna ubaya wote tukizigusagusa kidogo ili watu waweze kukumbuka na kureflect, au mtumishi wa Mungu, you are not proud of these songs au
Yes, kwa sababu tuna wimbo tayari mpya kwa ajili ya
Kidogo tu natamani anayetusikiliza aweze kukumbuka japo hata kwa sekunde ya 50. Au vipi?
sawa sawa.
Mtumishi wa Mungu anaikataa historia kabisa. Sawa sawa, kwa maana ya kubadilika, Mungu amebadilisha historia yake na hatuna budi kuweza kuongea naye na kupiga naye story. Huu wimbo wa Kinyulinyuli, huyu sio msanii mdogo.
Yeah.
Huyu ni msanii ambaye ameshapanda hadi kwenye majukwaa makubwa.
Yeah. Yeah, sure.
Umeshapanda hadi kwenye Fiesta, right?
Yes.
Yes, Fiesta, yes. Mimi nakumbuka nimekuwa kwenye Fiesta several times. Ukifanya performance na vitu vingine kama hivyo. Ilikunasibisha na Morogoro. Ni kweli unatokea Morogoro?
Yes, Morogoro ndo nyumbani kabisa.
Okay.
Mm.
Yeah, natokea Morogoro, hata familia pia ipo kule.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Siku hizi unaishi Dar es Salaam au unaishi wapi?
Kwa sasa naishi Dar es Salaam.
Okay.
Yeah.
Tangu kipindi hicho, si ndio? Cha muziki.
Hapana, sasa hivi ndo naishi Dar es Salaam.
Ah.
Kwa kipindi cha muziki wote wa BongoFleva sikuwahi kuishi Dar, nilikuwa tunakuja on time naondoka.
Yes, yes.
Ah. Okay.
Mimi namfahamu Samir akiwa anatokea Morogoro.
Yeah.
Ah.
Yes, kwangu mimi nilikuwa nikikumbuka tu Samir yule kinyulinyuli. Yaani unajua huyu ni mtu niliyemtambua mwenyewe. Kwa hiyo yani sikuambiwa na mtu.
Okay.
Nilifanya research yangu na kumfahamu Samir.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nimeweza kumfahamu. Hongera sana kwanza kwa mafanikio makubwa kwenye industry ya BongoFleva.
Asante sana. Nashukuru sana. Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Ilikuwa sio kawaida, yani kuona mtu anatoka mtaa mpaka unakuja kwenye mainstream.
Yeah.
Mimi nakumbuka kabisa, nakumbuka hiyo discussion tulikuwa hata na Boss Ruge that time.
Eh,
Huyu mtu atafutwe. Umeona bwana, akaletwa nadhani.
eh.
Of course, labda unaweza kutuambia the historia ikoje mpaka wewe kuingia mainstream that time?
Mimi nakumbuka kwa mfano kuhusiana na kwenye upande upi?
Labda wa kutoka mpaka Clouds,
Sikika mtaani mpaka.
Okay.
kutoka mtaani kuja mpaka connection yako mpaka kuja kukutana na Clouds that time.
Cloud ya vitu kama hivyo. Mimi nakumbuka kwa mara ya kwanza kabisa alinicheki Bidazen, ndio alinicheki.
Yeah.
Nakumbuka hiyo siku nilikuwa natoka Morogoro na kuja Dar kwa mishemishe zangu tu.
Mm.
Yeah.
Wakati kinyulinyuli tayari kwa mtaani inafanya poa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nilipokea simu ya Dazen nikiwa kwenye basi nakuja Dar.
Yeah.
Akanipigia simu, vipi Samir, shwari poa. Bwana Dazen hapa. Nyimbo yako imeingia kwenye jiwe la wiki.
Yeah.
Yes, kwa naomba kufanya interview na wewe.
Ah.
Nikamwambia okay brother, mimi niko njiani nakuja, ila nitafika tu mapema.
Yeah. Yeah.
Yes, kwa nikaingia kama saa 4 hivi nadhani.
Ilikuwa XXL kama kuanzia mida yao ile saa 6, saa 7 vitu kama hivyo.
Saa 7. Yeah.
Yes, kwa tukafanya interview, baada ya pale ikaja Fiesta.
Yeah.
Kwa nicheki bwana Samiri unafanyaje Fiesta hivi na hivi? Okay, tukaingia tukaanza kufanya show za Fiesta. Kwa toka hapo nikaanza kuwa mwanafamilia wa Clouds.
Yeah.
Yeah, vitu kama hivyo. But nashukuru watu ambao walinipokea vizuri sana na nimeishi nao poa kabisa.
Yeah.
Yes, na nilipata support kubwa kama hivi hata leo pia niko hapa kwa ajili ya yes, mwanafamilia wa Clouds.
Yeah.
Yeah.
Yeah, unajua ninatamani niwaeleweshe.
Yeah.
Yani wimbo wako kutoka mtaani unapigiwa na Dozen. Umeona bwana?
Bro, that was a big thing.
Sio kitu kidogo.
Kitu kikubwa sana.
Alafu sio hivyo tu, umeingia kwenye jiwe la wiki. Umeelewa? Sio kitu kidogo, hicho ni kitu kikubwa sana. Watu wanaofuatilia muziki wa bongo watakuwa wanaelewa hali ilivyokuwa.
Yeah.
Hongera sana mzee. Of course ulifanikiwa kwenye hizo level.
Asante sana.
Yeah, natamani kujua mengi of course.
Mimi nilikuwa nataka nimuulize bwana. Najua kwamba uliamua sasa kuvuka ng'ambo. Lakini sasa hizi nyimbo nikajaribu kuangalia za kwako, umetoa zote kwenye akaunti yako. Is it ni kwa sababu ya kubadilika ama ni hutaki tu ya historia ama what's up?
Au hujawahi kuziweka kwenye akaunti yako?
Yani mimi kwa sasa toka nibadilisha utaratibu wangu wa kazi ambayo naifanya sasa hivi. Kwa sasa hivi ni mtumishi, nafanya kazi ya kuimba injili na mtumikia Mungu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sikuona haja ya kudili tena na vitu vingine ambavyo vishapita, kwa sababu ni part tu ya maisha ambayo niliishi kwa wakati huo.
Mm.
Sasa hivi naishi maisha mengine. Ni kama ambavyo labda ulikuwa na mtu fulani unaishi naye ukaachana naye, sasa unaishi maisha mengine na mtu mwingine.
Mm.
So kuna vitu vikiendelea kuwa kumbukumbu kwako, yategemea kama ni nzuri unaweza kubaki nayo, kama unahisi inakutoa kwenye utaratibu fulani wa kazi wa mtu mpya ambaye uko naye, so huwezi kuendelea kuhifadhi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sikuona kwamba kuna haja ya kuendelea kutunza hizo kumbukumbu za hiyo muziki ya zamani, kwa sababu huko nilipo sasa siwezi kurudi tena nyuma. Mtu ambaye anaangalia mbele kwa huko nilipo na kufanya vitu vingine zaidi na zaidi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio maana hazipo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ulikuwa nazo kwenye akaunti yako afu ukazitoa au sielewi?
Mimi nyimbo zangu kwanza mara nyingi ziliuploadiwa katika akaunti tofauti tofauti za watu.
Mm.
Yaani mimi kuta nyimbo zangu utakuta ziko nyingi kwenye akaunti za watu wengine. Huko before nyuma sikubahatikaga kufanya taratibu ya kuupload nyimbo zangu kwenye platform moja, vitu kama
Kuweka kwa.
Mm.
hivyo.
Okay. Oh, okay.
Kwa hiyo hauna mpango pia wa kuziweka.
Kwa kweli sina mpango wa kuziweka.
Okay.
Sababu muda ushapita mbele na trend na maamuzi mengine kabisa, nafanya vitu vingine. Kwa hiyo simbi tena hizo nyimbo za Bongo Flava. Umeona, kwa sasa nikianza tena kuzihandle, kuzifanyaje, kwangu sidhani kama ni sawa.
Mm. Okay, ulibahatika kufanya album before that time kipindi unafanya Bongo Flava, au labda unakumbuka ulitoa nyimbo ngapi labda?
Asikuwahi. Niko watu wa single tu.
Okay. Okay. Zinaweza zikawa zimefika 20, 15, 10.
Inawezekana, yeah.
Okay.
Inawezekana zimefika.
Okay.
Mimi nataka nifahamu safari yako ya mpaka kuja kuamua kubadilika, yani kuokoka na kumfahamu Yesu.
Na kumfahamu Yesu.
Safari yako ilikuwaje? Nani alikukutanisha? Ulisikiaje mpaka na kuamua?
Katika maisha yangu mara zote Samiri nimekuwa mtu ambaye namtegemea sana Mungu kwenye kila mipango yangu. Kwa hiyo hata pale nilipo nilimuomba sana Mungu before kwamba nataka kuwa mtu fulani, sauti yangu itumike kwenye kumtumikia Mungu. Kwa hiyo maombi yangu ndio maana niko hapa pia, na nikutana na baadhi ya watu baada ya kuamua kuwa hapa nilipo, walinihubiria neno la Mungu pia, lakini kwa kuwa ni lengo langu na nia yangu tayari kumtumikia Mungu kwa kipaji changu, ndio maana niko hapa.
Mm.
Kwa hiyo nataka nipate hiyo moment kabisa, yani siku ile unaamua kufanya maamuzi, nini kilitokea?
Au nini kilikutokea mpaka ukaamua kufanya
Yani ile moment ile kwamba sasa nimeamua.
Mara zote ukifanya kitu kizuri au ukimwelekea Mungu, shetani pia anakuwa anadili sana na wewe. Kwa hiyo toka nimeanza kuamua, mara nyingi nilikuwa nimeamua tayari, lakini nilikuwa naenda narudi nyuma, naenda narudi nyuma, vitu kama hivyo, nasuasua yani.
Na kurudi.
Mm.
Kwa hiyo changamoto ilikuwa iko nyingi sana kulingana na nguvu ya shetani, ambapo anaona binadamu anamwacha na anamwelekea Mungu. Ni vitu vingi ambavyo nilikutana navyo, lakini kwa kuwa ni nia yangu tayari, kwa hiyo vyote ambavyo nilikutana navyo kwenye maamuzi yangu ya kutaka kuja huu upande ambao nipo sasa hivi.
Mm.
Yeah.
Okay, kuna kitu specific au maamuzi yako uliyafanyaga lini kwanza? Kwanza tuanzie hapo.
Ni muda mrefu sana, inachukua kama miaka mitatu hivi minne.
Wow.
Yes, ni muda sio sasa hivi.
Kwa hiyo unataka kuniambia uliokoka miaka 3 iliyopita?
Yeah, ni muda tu sana, yeah, sio sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Okay, uliokokea Morogoro au Dar es Salaam?
Morogoro.
Morogoro.
Ulikutana na kina nani waliokuhubiria neno la Mungu au ilikuwaje mpaka ukapata hiyo encounter?
Kuna brother mimi nilikutana naye brother,
Anaitwa nani?
sipendezi kumtaja.
Okay. Okay.
Lakini alinihubiria pia, lakini nikamwambia bwana, mimi hicho ambacho ananiambia mimi mwenyewe tayari niko tayari kufanya muda mrefu. Nilishajitambua nahitaji kufanya hii kazi ya kumtumikia Mungu muda mrefu sana, kwa sababu kwenye maisha ambayo nilipitia mimi ni mtu ambaye nina hofu sana ya Mungu. Kwenye baadhi ya matamasha ambayo nilikuwa nikifanya show nilikuwa najilaumu muda mwingine, nafsi yenyewe inanisuta, kwa nini unafanya vitu kama hivi? Unaimba simu ambazo watu wako vibaya, watu wamekaa wamevaa uchi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo najilaumu, napata pesa, maisha yanakwenda, lakini vipi baada ya hapa? Sababu mimi nimelelewa katika maadili ya dini sana, Kiislamu katika maisha yangu yote. Kwa hiyo mtu ambaye nikifanya dhambi nafsi inasononeka, inatambua hapa nimekosea. Nikidhulumu naona hapa hapa sio kweli kabisa. Kwa hiyo natamani, ni tamaa yangu ya muda mrefu kufanya kazi ambayo naifanya sasa hivi, kumtumikia Mungu wangu. Yeah.
Lakini pia naona umejisokota pete hapo mkononi.
By the way, nimefurahi sikuwa najua kama yawezekana ukawa umeshaoa.
Nimejisokota. Mimi nimeoa muda mrefu sana ise. Yaani kinyulinyuli natoka mimi na wife.
Ah.
Yeah, ni muda mrefu sana mimi nipo kwenye mahusiano.
Oh boy.
Muda sana.
Sio mahusiano, mke.
Mke.
Kwenye ndoa.
Okay, kwa hiyo mke, yani kabla hujaoa ulikuwa naye ndio huyo mpaka sasa hivi.
Ndio peke yake mpaka sasa hivi.
Wow.
Asa.
Okay.
So na ye vipi alikabilianaje? Ye okay. Mke,
Yeye alikuwa Muislamu au Mkristo?
Alikuwa Muislamu.
Okay.
Yeah, yes, before.
familia nzima ilikubalianaje na hiyo transaction? Yani kuanzia familia kwa wazazi lakini pia na kwako wewe.
Hakuna ugumu wowote kwa sababu imekuwa rahisi kuridhia familia pande zote mbili, kwa sababu sisi ni watu wa maadili ya kidini sana. Kwa hiyo kama nilikuwa nafanya BongoFleva na familia inaniona naimba muziki ya kidunia ambayo haina impact yoyote kwa Mungu. Na familia ipo na ina support, bwana endelea na kazi yako. Kwa hiyo kama nimekuja kumtumikia sasa Mungu, ni furaha kubwa zaidi kwenye familia. Kwa hiyo tuko poa na tunafurahi kabisa. Tunaenjoy kuwa na Yesu kwa kweli.
Sababu sasa muziki huku ulipokuja si ulikuwa upate tena hela kama ulivyokuwa unafanya BongoFleva.
Kwa nini?
Kuna kaugumu ulikokapata labda kwa sababu unajua unapohama ile ghafla kidogo kunakuwa na kaugumu kwamba ulikuwa unaimba BongoFleva ulikuwa unapata shows.
Mimi niseme ugumu hakuna, kwa sababu unapofanya jambo hususan la kimungu, Mungu pia hukuongoza zaidi pia na anahakikisha kwamba mitihani utakutana nayo lakini utaishinda. Kwa hiyo maisha yamekuwa mazuri. Kwanza yamekuwa mazuri zaidi tofauti hata nilipokuwa nilipokuwa mara ya kwanza.
Sawa.
Yes, kwa hiyo ni bora nilipo kuliko nilipotoka.
Okay, swala la wokovu ni swala binafsi. Of course wewe ni mwanaume katika familia na ndio kiongozi. Wanasema mwanaume ndio kiongozi wa kiroho wa familia.
Yeah.
So baada ya kubadilika kuokoka, nimeona umekuja na Biblia kabisa. Nimeheshimu sana my brother.
Yeah, okay.
Samira amekuja ameshika Biblia man. That's so good mzee. Na ulivyo wokovu ni jambo binafsi. Kumpokea Yesu ni jambo binafsi. Kwa mke wako limekuaje au kwa familia yako?
Kwa mke wangu ni jambo ambalo ni nasema ni la kiroho ya mtu na mtu, unafahamu. Kwa hiyo kama ameridhia na tumeridhiana kuokoka mimi, kwa hiyo kwake yeye hakuna ugumu wote, sababu tayari anapenda ambacho nafanya na lengo ni moja. Kwa hiyo nafikiri siwezi kumwambia sasa leo ndo inabidi uokoke, leo ndo inajua hili, lakini tayari mtu ambaye yupo kwenye utaratibu mzuri, anytime kwake ni kitu ambacho kinawezekana na yuko tayari. Yeah, ni mtu ambaye pia anani support ananipa moyo. Tunashukuru kwa kweli, nafurahishwa kuona unaimba nyimbo kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Kipaji chako ulichopewa ni sababu yake ndio hiyo. Kwa hiyo Mungu hawezi kupa kipaji tukafanya shughuli nyingine ambazo zitamkera.
Okay.
Yeah.
Okay, kwa sasa hivi naye ameshaokoka tayari, ameshafanya maamuzi.
Yes.
Okay. Wow, that's good. Sawa sawa. So asante, nimeona umekuja na ndugu yetu ebe_nation.
Yeah.
Ebe_nation kwa wewe msikilizaji usiyemfahamu anaitwa Eben. Karibu sana Eben brother.
Asante sana brother.
Mambo vipi?
Fresh, inakuwaje?
Uko vizuri? Naomba usogelee mic.
Okay, shalom.
Shalom shalom MOG. Tunaita man of God.
Man of God, man of grace.
Man of God, man of grace na vitu vingine.
Yes brother. Yeah.
Sawa sawa. Eben, nikutambue kwa majina yako halisi.
Mimi naitwa Eberhard Oswald.
Ebenhard Oswald.
Yes, Eberhard Oswald.
Okay.
Lakini wengi wamezoea kuniita Ebe_nation.
Ebe_nation.
Yes.
Sawa sawa.
Yeah.
Wewe ni mtu ambaye of course una historia almost kama the same hivi na brother hapa.
Yes.
Kwamba umefanya mziki wa secular kwa kipindi kirefu.
Nimemanage wasanii A-list wa secular.
Umemanage, ulikuwa manager wa A-list artists wa seculars ambao ni nani na nani, kama unaweza kutajia kama huto?
Yes. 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 Okay, nimemsimamia Young Dee, Young Dar es Salaam.
Ndio.
Yes, nimefanya kazi na Sugu.
Okay.
Yes, albamu zote za Sugu ambazo zimeenda digital.
Ndio.
Mi ndo mtu ambaye nimezipeleka digital.
Okay.
Nimefanya kazi na Ruby.
Ndio.
Yes, nimefanya kazi na Ruby, Steve R&B.
Yes.
Yes, lakini pia wasanii wengi nimefanya nao, wengine ilikuwa ni indirect, naletea kazi zao na waandikia documentation na wapelekea digital. Kwa hiyo nimefanya kazi na wasanii wengi sana wa secular.
Okay.
Yeah.
Hivi karibuni tumeona nao ukishift kwenda kwenye gospel full time.
Yeah. Unajua kama alivyokuwa ujamaa, mimi babangu alikuwa mchungaji kabisa.
Wow. Wa kanisa gani?
Amefariki, ndio maana nimesema alikuwa. Yes, alikuwa ni kanisa la Sabato.
Okay.
Yes, Songea. Marehemu babu yangu alikuwa katekista. Yes. Kwa hiyo unajua ile spirit namtafuta mtu afu inamvaa. Kwa hiyo long time ile spirit ilikuwa iko ndani yangu na nitafuta.
Yes.
Nakumbuka kuna kipindi kwa tumeenda kufanya show na Young Dee Zanzibar. Mimi nilikuwa nimekaa mlangoni na okota hela na wapokea hela, Young Dee na perform ndani. Lakini watu wanapokuwa wanapita pale wengine wamevaa, naumia, ndio na mzigo wa kutosha mkono, lakini naumia. Nikawa na kausha. Kwa hiyo nikawa nabishana na ile spirit. Nikawa namwambia Mungu, mimi ili niweze kushift lazima nipate kitu kingine. Mungu akaniletea Rose Muhando. Yes, albamu mbili za Rose Muhando hizi za mwisho, planning na kila kitu nimefanya mimi. Then Miamba Imepasuka, ile muona ameweka ile artwork, amefungwa kamba, ile ni creative yangu.
Ilikuwa ni ipi na ipi?
Yes, afu na hii albamu ya Secret Agenda, the launch, planning, kila kitu nimefanya mimi.
Yes. Okay.
Yes, kwa hiyo akaniletea Rose Muhando, lakini baadaye pia akaja Beatrice Mwaipaja, nikawa nafanya naye kazi.
Yes.
Yes, lakini sasa ikawa haitoshi kwamba nafanya lakini no. Umeona? Kwa hiyo namshukuru Mungu, yeye ndo alinichagua kuona okay. Kwa sababu nilikuwa nawaza nitakula nini, kwa sababu nikikaa mlangoni kwenye secular napata hela. Lakini Mungu akanipa tu maarifa kwamba njia ya kwanza kuweza kushift kabla kwenda kwenye gospel, nikaja kwenye program za finance, financial literacy. Kama unafahamu kwamba na kipindi cha Pesa Talks hapa Clouds TV, lakini pia nilifanya sana Pesa Summit.
Yes.
Huo ulikuwa ni mguu wangu wa kutoka, kwamba natoka kwenye secular nafanya kitu ambacho kitanifanya niweze kusurvive, niweze kuishi, ili pia niweze kwenda kufanya kazi ya Mungu.
Yes.
Na sasa nime launch Gospel Life.
Okay, Gospel Life.
Yes.
I'm on record label.
Yes, ya gospel.
Okay, okay.
Yes, lakini pia anafanya kazi na Samiri. Yes, kwa kama manager wake. Hayupo Gospel Life, lakini nafanya kazi kama manager wake.
Okay.
Yes, mimi na Samiri, unapomuona Samiri, mimi nipo, unapoona mimi Samiri yupo.
Umekutana vipi na Samir?
Kuna brother alikuwa amekuja Gospel Life.
Yes.
Yes, ambaye hajataka kumtaja. Alivyokuwa amekuja Gospel Life akawa ananiambia mimi na msanii ambaye nataka nifanye naye kazi. Tayari usharekodi nyimbo, akanisikilizisha nyimbo na kila kitu. Lakini natamani nipate manager ambaye anaweza akawa anafanya naye kazi. Umeona? Sasa alikuwa hajui profile yangu. Unajua mimi sio mtu sana wa mitandao, na post lakini low key kidogo. Nikamwambia mimi huwa nafanya baadhi ya kazi. Akaniambia basi kwa nini usifanye naye kazi? Ndio mimi na Samiri kukutana. Sasa bahati nzuri mimi na Samiri tulivyokutana energy zikawa zimematch. Kwamba okay, bro tunaongea hiki, bro tunaongea hiki, okay. Anasikia magoma, ana nyimbo za package ya kutosha. Kwa hiyo okay, tunaweza kufanya kitu. Lakini pia moyo wake, unajua kuna mtu mwingine anakuwa ameshift kutoka kwenye secular kuja kwenye gospel kwa sababu anatafuta kitu. Lakini Samiri ana ile toka ndani. For the first time tunaona kwenye interview amebeba Bible, nikawa nacheka, bro wewe ndo msanii wa kwanza duniani, sio Tanzania, duniani kwenda kwenye kipindi na Bible.
Yeah.
Yeah, nikamwambia bro, huo moyo ni moyo mzuri kwa sababu unataka kumtumikia Mungu na Mungu amekupa kipawa cha kumtumikia. Tukaanza kufanya kazi.
Okay.
Yeah.
Wow. Ah, that's such a good story. Nimeona Samir umefanya wimbo na Mira. Nitatamani uweze kutueleza Mira Mbepera ni dada yetu kwenye gospel, tunamheshimu sana kutokana na uwezo wake na talent ambayo Mungu amempa. Ulikutana wapi na Mira? Connections zilianzaje mkaanza kuongea? Naona mmefanya wimbo, mmeutoa kwa pamoja. Give us a story.
Huo wimbo una story kidogo kwa sababu wimbo mimi nilitumia chorus ya Mira.
Okay.
Kwanza lilianza wazo la kutengeneza wimbo ambao unaitwa Narudi, Narudi kwa sababu ni comeback yangu Samir, kutoka upande mmoja kwenda mwingine. Kwa hiyo tuliwaza hivi Narudi. So tunaifanyaje Narudi? Ikatengenezwa chorus na Mira kama ilivyo. Kwa hiyo mimi nilipewa chorus, nilitumiwa chorus, nikasikiliza. Kwa nikaanza kutengeneza hizo verse zangu mimi mbili. Kwa hiyo nimejuana naye kwa sababu ya uongozi wangu. Yes, ndo imenitambulisha Mira.
Okay.
Lakini nimependezwa sana pia kufanya naye kwa sababu kwanza niliposikia si tu ile chorus nikasema wow, I see dada anaimba mpaka amepitiliza. Unafahamu? Wakati nasikia chorus mara kwanza niliogopa, nikasema sasa nitafanyaje humu ndani? Itakuwaje? Lakini Mungu ni mkubwa tu, nia yangu pia na utayari wangu, akanipa cha kufanya kama ilivyokuwa. Kwa hiyo nimekutana naye Mira kwa sababu ya uongozi wangu ndio amenikutanisha naye.
Uongozi wako ni upi ili tuweze kuconnect sasa? Au ndio huyo brother usiweze kumtaja?
Jeva Media.
Ah, Jeva Media.
Yeah.
Okay. Jeva Media ni si, naomba mnitambulishe vizuri.
Huwa ni record label ambayo inakuja kwa ajili ya kuweza kusimamia wasanii wa gospel.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni tulianza zamani kwenye industry, tulikuwa na sehemu ya mazoezi, sehemu ya kupiga picha, tulikuwa Kijitonyama. Yes, lakini sasa hivi tume expand, tumeanza kuweza kufanya kazi na wasanii wa gospel na tuko strict kwa ajili ya kuweza kuhakikisha neno la Mungu linafika mbali.
Safi. Eti is it true? Eti ukifanya Bongo Flava lazima ni kuna namna fulani unaweza kujikuta umeingia hata kwenye mambo ya uchawi na nini ushirikina.
Vitu kama Bongo Flava naona mimi naona ni muziki ambao kama una connect hivi na shetani. Yes, kwa sababu mimi niseme kwa sababu hiyo, kwa sababu gani? Unajua Bongo Flava ni muziki ambao unatumika kwenye kumbi za starehe mbalimbali. Sehemu ya kumbi za starehe ndio sehemu ambazo watu wanafanya anasa mbalimbali, vitu kama hivyo. Yes. Kwa kama kuna connection fulani hivi tuseme, kwa mimi ambavyo naona, lakini sisemi kwa wengine, mimi naona hivyo.
Mimi naweza ikaongezea kitu hapo. Mziki ni spirit na inategemea spirit ambayo unaimba inatoka wapi. Umeelewa? Kwa hiyo Bongo Flava kwa asilimia kubwa inaongozwa na spirit of lust. Ndio maana tamaa.
Tamaa.
Ndio maana lazima waimbe watu sio wamefanya kitu fulani, sio watu wamelewa, kujisifia, kusifia mali na pombe. Vitu ambavyo ni against na neno. Sababu neno linasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki zake na mengine mtazidishiwa. Lakini Bongo Flava inaimba kwanza kuzidishiwa. Yaani kwamba si fanya kitu fulani utafanya kitu fulani, kwa iko against na the system of
Spirituality.
spirituality. Ndio maana inasemekana hivyo. Lakini katika Bongo Flava kuna baadhi ya watu wanaimba vitu ambavyo vinawagusa watu. Kwa mfano, Ben Pol anaimba Bongo Flava na yule ameitwa atakuja tu, yule yuko njiani. Yaani Ben Pol yuko njiani atakuja tu.
Yeah. Ana raundi. Tunajuana.
Tunajuana, tukiwa yule ameitwa. Kwa mfano ana wimbo ule unaweza kuwa fulani, unaweza kuwa star. Umeona? Ule wimbo ni wimbo ambao ni inspiration. Sababu katika gospel kuna kutia moyo, hiyo ni injili. Ukiimba kitu ukamtia moyo mtu ni injili. Umeona? Kuna kutoa revelation, mafunuo. Kuna watu wanatoa mafunuo kupitia mziki, sio hivyo? Lakini pia kuna kuheal, watu wanaponya watu kupitia mziki. Kwa hiyo Bongo Flava pase, yani mziki pase, sio tu, yani msiuveshe mziki kwamba kuna mziki wa aina, ndio maana basi tuseme kuna mpira wa gospel na mpira au kikapu cha gospel.
Ni No, it's the tool. Sema tu kitu ambacho anapita.
It's a tool. Yes, kitu cha mtu anatumia yes.
Anapitisha spirit gani?
Bongo Flava ni mziki tu ambao una flavor ya kibongo, sababu kuna watu wanaimba gospel lakini kwenye maadhi ya Bongo Flava.
Yes.
Kwa hiyo lazima watu waweze kutofautisha hapo. Kuna watu wanaimba gospel lakini beat ya Bongo Flava.
Yes.
Yes, kwa hiyo it's a tool, lakini kitu message ambayo inakuwa packed kwenye ule mziki ndio tunasema ni mziki wa aina fulani na mziki wa aina fulani.
Asante. Umeiweka vizuri ndugu mkufunzi. Bwana, hongera sana. Tukuite mwalimu kwa sababu leo ni siku ya walimu pia. Tunawasherehekea. Asante kwa elimu hiyo. Samira, tunafanyaje sasa?
Yeah.
What's the plans, eh? Narudi imeshatoka, plans zikoje?
Mipango ni mikubwa sana. Baada ya Narudi kuna project inafuata, ni wimbo mwingine na video yake pia inatoka hivi karibuni, Mungu akipenda. Tutegemee pia kupata EP inakuja, tutegemee pia kupata album inakuja, tutegemee kufanya, mipango ni mikubwa sana si. Yaani utaratibu ni mzuri na tumeandaa vitu vingi sana. Lengo ni kuhakikisha kwamba Jamii inanufaika na sauti yangu na kipaji changu.
Safi. Yes.
Wasikie neno la Mungu nikiwahubiria kuhusu utukufu wake na ambavyo ametuamrisha kufanya. Lengo ni kumwabudu na tumtumikie. Kwa hiyo nimeandaa vitu vingi, wategemee kufurahi pia na kuwa tayari kubadilisha fikra zao kuelekea kumtumikia Mungu, waache kufanya dhambi. Yesu anaponya, Yesu anaokoa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo wimbo wangu ushatoka tayari, Narudi. Video inapatikana katika platform zote kwa ambaye afahamu. Wimbo unaitwa Narudi. Ya Instagram natumia @iamsamir, unaweza kunifollow @iamsamirtz. YouTube natumia @iamsamirtz, somewhere @iamsamirtz. Kwa hiyo kwa karibu na mimi ndo mwanzo wangu, nimeanza na wimbo wangu wa kwanza wa gospel. Kwa hiyo nimeandaa vitu vingi. Kwa karibu na mimi upate matukio mengi yanayohusu mimi Samir. Mimi niseme nawapenda sana pia na mapokezi ni mazuri ya wimbo wangu Narudi. Kwa hiyo asanteni, nashukuru sana.
Baada ya kufanya press conference watu walikuwa attack sana kwenye comment. Nadhani uliona. Shida ni nini? Unadhani nini ambacho hawaelewi ambacho unakipata huku kwenye ulimwengu zaidi ya?
Mimi naona ni kulingana tu dunia ambapo imefika kwa sasa, sehemu ambayo tupo, unafahamu imekuwa kitu cha ajabu sana mtu kusema naacha dhambi naamua kumtumikia Mungu. Wanatokea wengi watasema huwezi, utaweza, utarudi tu wewe. Unafahamu vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi niseme maneno yao pia ndio yananifanya nazidi kufanya vizuri zaidi, nazidi kuimarika. Kwa sababu huwezi kufanya kitu afu watu wasikuseme, kwa sababu watu wapinga, kuna wapinga Kristo pia wapo, vitu kama hivyo, wanafahamu. Kwa hiyo mimi niseme tu usini comment vibaya, kwa sababu ni maamuzi yangu mimi na Mungu wangu. Nimeona nilipo kumtumikia Mungu ni sahihi kuliko sehemu nyingine. Kwa hiyo hata wewe pia kuna sehemu yako ambayo unaamini na kumtumikia Mungu wako. Sote sisi ni wamoja, tuwe pamoja, tushirikiane. Kwa kuwa lengo ni kutangaza utukufu wa Mungu, basi tuwe pamoja kwenye hilo pia. Manake Mungu wote sisi sote ni wake.
Kabisa.